Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Kwa kuwa na sisi katika tukio hili muhimu katika uhusiano wetu baina ya Tanzania na United Arab Emirates. Leo tumekutana hapa katika kikao cha pamoja, tunaita tume ya pamoja ya ushirikiano. Tulikuwa na kikao kama hiki miaka iliyopita, mara ya mwisho tulikutana 2016. Sasa leo tunakutana leo kupitia maeneo, tumepitia maeneo mbalimbali ya ushirikiano. Kikao hiki kwa ngazi ya mawaziri kimetanguliwa na kikao cha wataalamu cha maafisa waandamizi ambao kwa siku mbili walikuwa wanapitia maeneo ya ushirikiano katika nyanja mbalimbali. Leo tumekuwa na waziri wa nchi anayeshughulikia masuala ya mambo ya nje na ushirikiano wa kimataifa ambaye ameongoza ujumbe wa United Arab Emirates katika kikao hiki. Mimi nimefarijika kwamba katika vikao vya hivi vya pamoja huwa tunavifanya kwa kushirikiana pande zote mbili. Kwa hiyo leo asubuhi tumekuwa na hicho kikao. Kwa upande wetu tumekuwa, kwa upande wa Tanzania, ujumbe wa Tanzania umeshirikisha mawaziri pande zote mbili. Mawaziri wa Zanzibar walikuwa wengi zaidi niseme, kutoka katika sekta ya uchumi wa buluu, uchukuzi, ofisi ya Rais na wengine. Lakini pia tulikuwa na makatibu wakuu wa kutoka sekta ambazo zilikuwa zinaangaliwa katika majadiliano, sekta za nishati, afya, elimu, miundombinu, kilimo na kadhalika. Sasa baada ya kikao, matokeo yake nini? Moja, tumesaini mkataba wa makubaliano ya pamoja katika kushirikiana katika masuala ya customs. Lakini pia tumeweka saini makubaliano ya maeneo ambayo tutaendeleza mahusiano, ushirikiano katika uwili, lakini pia katika wanaita sijui wali multilateral. Kwa hiyo katika uwili tumekubaliana kwanza kuendeleza na kukuza ushirikiano wetu katika eneo la vitega uchumi, biashara, na napenda kuwakumbusha kwamba kikao hiki pia kimetokana na ziara ya Mheshimiwa Rais ambaye alifanya mwezi Februari huko Dubai au UAE, na katika ziara hiyo moja tulikuwa na expo, wanaita Expo Dubai, Expo 2020, lakini Tanzania ilikuwa na banda kubwa ambayo tulikuwa na siku pekee ya Tanzania. Katika ziara hiyo pia Mheshimiwa Rais aliweza kuona ushiriki wa wafanyabiashara, makampuni kutoka Tanzania na UAE, na ambapo tuliwekeana saini karibu mikataba 36 au 37. Sasa Mheshimiwa Rais baada ya hiyo ziara aliagiza kwamba utekelezaji uanze. Kwa hiyo kikao kimefanyika pamoja na kwamba kilichelewa, lakini niseme kimefanyika wakati mwafaka ambapo sasa tumeshakubaliana maeneo ambayo tunafanyia kazi. Nimeanza nasema ya kuongeza vitega uchumi, kuongeza biashara, lakini pia kuangalia ni jinsi gani nchi zetu mbili zitafaidika katika kuendelea, wanaita exchange of visits, lakini pia masuala ya ajira. Na mnajua kwamba nchi ya UAE kuna fursa nyingi, kwa hiyo nazo zimeongelewa na jinsi gani ya kuweza kukuza.
Tumeongelea kuhusu mashirikiano ya anga, yaani mnajua kwamba tumekuwa na mashirikiano ya siku nyingi ya ndege zetu Emirates, mmekuwa mnaiona Etihad, lakini katika makubaliano ni kwamba sasa tukuze zaidi na Air Tanzania nayo iweze kuwa inafanya safari kwenda Dubai, na pia kwa mfano tukiendeleza hayo mahusiano katika ambao mkataba tulishausaini siku nyingi, kwamba na sisi watu wetu wapate fursa za kufanya kazi kwenye ndege, kama ambao sijui mlishapanda Emirates, mmekuta wako Wakenya wengi. Sasa tumesema na sisi tujiongeze kwa fursa hizo. Lakini mmejua kumekuwa na ushirikiano kupitia Abu Dhabi Fund, Development Fund, ambayo imekuwa inafadhili miradi mikubwa ya miundombinu, ya nishati. Kwa hiyo ni kuendeleza. Lakini pia mbali na maeneo ya kiuchumi, tumeangalia ushirikiano katika masuala ya kupambana na ugaidi, ushirikiano katika masuala ya piracy, sijui Kiswahili chake, uharamia wa majini. Kwa hiyo tumekubaliana tutashirikiana kwa karibu zaidi, lakini pia tunakuza ushirikiano katika masuala ya ulinzi na usalama. UAE imekuwa ikitusaidia sana katika kuimarisha na kuendeleza sekta yetu ya ulinzi. Mpaka walitusaidia hata kujenga chuo cha Tengeru. Kwa hiyo tumesema tutaimarisha zaidi katika eneo hili la muhimu sana. Lakini pia kutokana na makubaliano ya leo kwamba kama tumeelekeza Chambers of Commerce za nchi zote mbili zishirikiane kwa karibu sana kusudi kuimarisha ushiriki wa sekta binafsi. Lakini tumeangalia pia katika swala la kodi, kwa na masuala ya kodi yanajitokeza katika biashara, katika kuwekezaji. Kwa hiyo hayo tumeona kwamba sasa tuangalie, tu harmonize, isiwe kama makero. Lakini pia tumeangalia sekta kama nilivyokuwa nimesema ya nishati, ya madini, na maeneo hayo tumesema tuangalie zaidi uwekezaji katika maeneo haya na kuweza kubadilishana wataalamu. Lakini pia kwenye eneo la mawasiliano, kukuza matumizi ya technology, digitization. Wako mbali, lakini na sisi tunayo digital technology expansion strategy ya kuongeza ushiriki wetu, kama wengine mlikuwa mnafuatilia kwamba sasa msitizo katika kujenga uchumi wa kidijitali. Kwa hiyo hapa tumeweka msisitizo kwamba tuangalie jinsi gani tutaweza kushirikiana katika eneo hili. Eneo lingine la miundombinu, bahari, I mean, nani zetu, bandari zetu, sio bahari, bandari zetu za Dar es Salaam na Zanzibar. Na wakati wa ziara ya Mheshimiwa Rais, hizi pande zote mbili zilikubaliana katika hiyo mikataba ambayo waliweka saini kuongeza zaidi ushiriki na kuendeleza bandari zetu na kuweza kuziongeza uwezo wa bandari zetu kwa kutumia teknolojia ya sasa. Lakini pia tumekubaliana kwamba tuwe tuna katika maeneo ya wanaita kubadilishana uzoefu jinsi tunavyoendesha elimu yetu na mashule, mpaka katika mkiona shule zimeandikwa na mabasi, shule ya wapi. Kwa hiyo na tumesema mpaka tumekwenda kwenye hiyo eneo la kuwezesha usafiri na uchukuzi kwa wanafunzi wetu. Mwisho tumekubaliana katika masuala ya chakula na kilimo, na mnajua kwamba UAE wana utegemezi mkubwa wa chakula kutoka nchi mbalimbali. Kwa hiyo sisi tumeweka msitizo kwamba Tanzania imejaliwa na ardhi, hali ya hewa nzuri zaidi kuliko yao. Kwa hiyo tumewakaribisha kwamba waongeze uwekezaji katika sekta ya kilimo ili kuongeza chakula kwa pande zote mbili. Lakini masuala mengine kama niliyosema yanahusu sana Wizara ya Fedha na Mipango katika ushirikiano wa masuala ya fedha lakini ya kodi, kuweza kuondoa kero ambazo zimekuwa kama kikwazo saa nyingine katika kukuza mahusiano yetu na biashara na vitega uchumi. Kwa hiyo mwisho niseme tumekubaliana, manake hii mikutano ya tume ya pamoja huwa tunaifanya kwa mzunguko. Sasa leo tuko Dar es Salaam. Sasa mawaziri tumekubaliana kwamba kikao kinachofuata ambacho ni baada, kwa tunakifanya kila baada ya miaka miwili, tutakutana kwao, lakini hatutasubiri kwa miaka miwili. Sasa tumewapa kazi wataalamu wafanyie maeneo yote ambayo tumekubaliana. Kwa hiyo mwisho, sisi tumefarijika kama Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki kuweza kukamilisha lakini kufanikisha kikao hiki kufuatana na maagizo ambayo Mheshimiwa Rais alitupatia kwamba nendeni mkakutane tuweze kuendeleza mashirikiano, kukuza mashirikiano, lakini kutekeleza yale yote ambayo tumekubaliana. Kwa hiyo ndio maana nataka niwashukuru tena kwa kuja kwa wingi wenu ambayo imeonyesha umuhimu ambao Tanzania na wananchi wake.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora. Udereva bora.